What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, mambo vipi Tanzania, Hope Tiger TZ, Miss D mrembo mwenyewe, yes, ndani ya Trending za Kibabe, ya kipindi namba moja Tanzania.
Yes. Za kibabe.
Of course, kama unatafuta vipindi bora vya entertainment, basi Trending za Kibabe huwezi kuikosa, kwa sababu tuko vizuri Tanzania, Afrika na duniani kote.
Yes. Yes.
Mrembo vipi?
Poa.
Naona leo mpoa nini? Nao sana. Kutoka wapi hapo?
Mi naitwa Miss D, Queen of Jungle. Tunakutana hapa kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku.
Yep. Yes.
Yes, kupitia Manara TV. Lakini kumbushe tu tupo GSM Home. Leo unatuona tumesimama, tumeamua tu, lakini bado tupo GSM Home. Hawa ni wauzaji wa furniture nzuri kabisa za nyumbani, ofisini, kuna dressing table, kuna vitanda vizuri.
Yep.
Hawa watu wanapatikana Salamanda Tower, floor namba 3.
Yep.
Ukifika hapo unakutana na vitu ambavyo wewe mwenyewe hujawahi kuviona kwa Tanzania. Unasemaje Kutaiki?
Yeah, no sana. Yes, lakini tumepoa kutoka Sharo Outfit jamani, maduka mawili, moja linapatikana Magomeni kanisani, lakini lingine linapatikana Sinza Mori.
Yes.
Ukienda pale uwe mwanaume au uwe mwanamke, unajipatia nguo kali kwa bei nafuu.
Yes. Yeah.
Yes, tuende kwenye short break. Baada ya hapo tunakuja kukujuza story ambazo zimemake headlines katika upande wa Tanzania.
Tunakuja upande wa Tanzania.
Usiondoke. Yes, we back again, Hope Tiger TZ pamoja na Miss D bana, Tanzania.
Yes. Miss D.
Story namba 2 inasemaje?
Story namba 2 ni kuhusiana na Baba Levo. Kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram ameposti picha ambayo yuko yeye, Rayvanny, Harmonize na kuna mtu tu mwingine, lakini nawazungumzia hao ambao watu wanawafahamu kutoka Tanzania.
Yeah.
Baba Levo ameposti hiyo picha akaandika, nimekutana jana na Harmonize, amekuwa kijana fulani hivi, yani mtulivu, hana shida yoyote. Yani sasa hivi natamani kama Lukuga awe karibu naye, yani wawe ule ushindani tena usiwepo, yani na vitu kama hivyo. Kitu kikubwa kazungumzia wapatane, kwa sababu Lukuga tunamjua ni Diamond.
Yep.
Amesema apatane na Diamond kwa sababu Harmonize ni kijana wake. Kwa upande wako hii mpaka Baba Levo kwanza sio mtu wa unafiki unafiki, yani yeye anaandika kitu kipo straight. Ukiona mpaka ameandika hivyo ujue kweli Harmonize amebadilika.
Yes, kwanza watu wengi sana wameshtuka kwa sababu Baba Levo ni miongoni mwa watu ambaye amekuwa akimponda sana Harmonize.
Yes.
Yaani tuseme uhasama kati ya Diamond pamoja na Harmonize kwa kiasi fulani unachochewa sana na mtu kama Baba Levo kwa sababu kila akiongea lazima mponde Hamo, sio nini na nini.
Yes, yes.
Sasa tukiona kwamba wamekutana sehemu, wamekubali kupiga picha kwa sababu kulikuwa na uwezekano wakakataa.
Yes.
Sasa wamekubali kabisa, wamepiga picha afu
Na kulikuwa na uwezekano pia wa kupiga na kutoipost.
na uko post, lakini amepost. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni dalili njema na inachora picha kwamba huenda mitandaoni hawa watu huwa ni paka na panya, lakini ukikutana huko inakuwa ni fresh.
Wakikutana, stories zinakuwepo.
Yaani hata Hamo na Mondi unaweza kukuta ni watu ambao wana namba, yani wanabadilishana nani conversation, wanachati.
Huku sisi mashabiki.
Nyewe huko mnaumia kinoma noma. Alafu umeona pia Rayvanny alikuwepo pale.
Yeah, Rayvanny.
Rayvanny pamoja na Hamo. Sasa hatujui ilikuwa ni mazingira yapi. Unaweza ukajua.
Na inawezekana pia Baba Levo aliwakuta wale.
Yeah.
Kwa picha ambavyo imekaa aliwakuta yani.
Yeah, lakini ukianza kucheki kuna time Rayvanny pamoja na Hamo walikuwa na utofauti, lakini tunaona kwenye birthday ya Rayvanny Hamo alimpost Rayvanny.
Yes. Alimpost, yes. Lakini pia kuna baadhi ya nyimbo ambazo Rayvanny alizitoa, Harmonize alienda kucomment kwenye page ya Rayvanny na kuappreciate kile ambacho amekifanya Rayvanny.
Kwa hiyo Yeah, mi naona tu waendelee hivyo hivyo, Rayvanny aendelee na NLM yake, huku Konde Boy aendelee na lebo yake, Mondi huku aendelee na WCB, lakini wasiwe na utofauti, yani waendelee.
Yes. Na tutegemea ni wafanye kazi, yani kuna kazi moja, yes.
Yes, tunatamani kuona Ibra anafanya na Mbosso, Ibra anafanya na Zuchu.
Yes, Diamond na Harmonize.
Yeah. Vitu kama hivyo. Yes. Story leo tunafunga kwa namna hiyo.
Hiyo ni story namba 2. Kuna story namba 1 ndugu yangu.
Namba 2 hiyo hapo. Yes. Nasikia ndo ile. Oya. Tupe hiyo.
Story namba 1 ni kuhusiana na story ya Zuchu.
Zuchu.
Kama tunavyojua wiki iliyopita walienda kwenye tuzo za Trace Awards kule nchini Rwanda, Kigali.
Ya Kigali hiyo.
Sasa kabla show haijaanza, Zuchu alipost kwenye Insta story yake ameibua begi lake la nguo ambayo alitakiwa afanye nayo show. Sasa jana kuna shabiki alimuuliza kupitia kwenye comments, vipi begi uliliona? Kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa naomba dua sana begi lako uliona. Akasema sikuvipata.
Yep.
Yani hakuvipata. Sasa nataka nijue vile vitu vingine ambavyo Vilisafirishwa, yani kwa sababu Zuchu ameingia na mavazi, amefanya show na madansa, lakini begi liliibiwa.
Pale kwanza ni Kigali ambapo tunasema ni capital city ya Rwanda.
Yes.
Kwa hiyo pale ni kama Dar, yani unapokuwa Dar, ingawa sisi capital city ni Dodoma, lakini tuchukulie mji mkuu wa kibiashara Dar. Sasa ukiwa Dar kweli unaweza kukosa mavazi kweli?
Hawezi.
Yaani tuseme yule nani, kuna huyu msanii gani alikuja Bongo afu akanani, nani huyu? Alikuja Bongo kwenye show akasema hajapanda kwa sababu nguo sio amesahau wapi.
Akasema yeah, yes. Na nimesahau lakini nishaikumbuka hiyo story.
La, noma sana. Sasa huyo tuseme kuna namna alikuwa anazingua, wewe nchi nzima uwezi ukawa umekosa mavazi.
Yes.
Yaani haiwezekani eti nchi nzima ukawa umekosa mavazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuseme alikuwa ametupiga. Ni Kiss Daniel. Of course, Kiss Daniel wewe ulitupiga Kiss Daniel.
Yes, yes, sasa mimi na Optaiga nataka niulize swali.
Yep.
Mimi najua vitu vinaibua kwenye mabasi na vitu kama hivyo. Ndege, kwenye ndege kweli kuna wezi?
Ndege kuna ku misplace, yani unajua labda umesahau ukapitia ukafanyaje. Yani inawezekana, yani hamna sehemu ambayo inashindikana wizi, yani kila sehemu yani wizi unawezekana.
Oh, okay. Ah.
Umeona bana?
Okay, bana, hiyo ni story namba 1 kutoka Tanzania. Mpaka bona sio?
Lakini wape bonus. Yeah, hiyo ni bonus kwamba Professor J ameposti picha akiwa na Mr Blue pamoja na Q Chief na producer Bin Laden. Na amesema kwamba walimtembelea jana, na wamefanya ngoma mbili. Sasa hajaeleza zaidi kwamba hizo ngoma mbili ni vipi, kwamba ni yeye amemshirikisha Q Chief pamoja na Mr Blue au amefanya Mr Blue na akafanya na Q Chief ya.
Okay. Mr. Blue au ni kazi tofauti na Q-Chief peke yake? Okay.
Yeah, kwa hiyo tuendelee kusikilizia tuone itakuwaje.
Yes, tusubiri kuona itakuwaje.
Yeah.
Yes.
Mpaka hapo hatuna ziada. Hope Take It Easy, Miss D ndani ya trending za kibabe.
Na Miss D na Kibabe.
Tuende kwenye short break, baada ya hapo tutakutana kwenye story ambayo imefanya vizuri katika upande wa wapi?
Story
Yes.
Africa.
Yes, we back again, Hope Take It Easy pamoja na mrembo mwenyewe Miss D ya Queen of Jungle.
Yes, Miss D.
Ha, pisi fulani hivi kali sana kutoka Manara TV.
Yes.
Yes, Afrika tuna jambo gani?
Afrika bwana, msanii Omah Lay alikuwa anafanyiwa interview.
Yeah.
Sasa kwenye hiyo interview aliulizwa swali kwamba kuna swali alikuwa anaelezea, amesema toka amepata pesa aamini tena kwenye dini. Yaani yeye ana imani na Mungu tu, aamini sijui vitabu, sijui maandiko gani, yeye tena aamini.
Anamwamini Mungu lakini haamini dini.
Lakini dini na vitabu aamini, yani toka amepata pesa. Sasa nimepitia baadhi ya comment watu wanasema utaaminije Mungu wakati dini au ithamini? Yaani kuna uwezekano unaweza kumwamini Mungu peke yake kuliko kushirikiana na vitu vingine labda dini, vitabu.
Ndio maana kuna Mungu mmoja lakini kuna dini nyingi. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba kuna namna ameona kwamba labda dini kwake zimekuwa na mambo mengi, kwa sababu unajua ukisema kitu kimoja kama Mungu ni mmoja, kwa nini dini zinaamini katika maono tofauti?
Sio kitu vina vitu vingi, okay. Yes, kwenye mambo tofauti.
Kuna dini nyingi sana duniani, kila dini ina misingi yake.
Yes.
Yaani vitu kama hivi vinatoka wapi? Wakati mtu kama Mungu ni mmoja, kwa nini tuwe na madhehebu, dini tofauti tofauti?
Ah, yes, Kama Uislamu kuna waswali Sunni lakini kuna watu wa kawaida humo humo lakini ni Waislamu.
Yep.
Kwenye Ukristo
Madhehebu mengi sana.
kuna Wasabato, kuna walokole. Kwa hiyo yeye kwenye vitu hivyo yeye anaamini Mungu tu. Yaani yeye peke yake Mungu ndo mtu ambaye anamwamini, sio vitabu vingine, sio aanze kufuatilia vitabu vya dini, sio au dini hii, sio yeye hiyo.
Lakini hiyo bado itabaki kuwa ni imani. Kama anaamini hivyo sawa, lakini sisi wengine pia tuendelee kuamini hivyo hivyo. Kama
Kuna watu pia kwenye comment wamekubali vile ambavyo wamesema.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo sisi mimi
Kwa hiyo sisi tuamini hivyo hivyo. Mimi binafsi naamini kupitia Ukristo utafika mbinguni. Wewe unaweza ukaamini kupitia Uislamu utafika mbinguni.
Yes.
Kuna mtu Myahudi ataamini hivyo. Yeah, kuna wale watu wa Jamaica bombo ka sio nini, wale pia wanaamini hivyo.
Okay. Aha.
Lakini kuna dini unajua wapagani pia ni dini. Yaani upagani ni dini.
Yeah. Ni dini, yeah.
Na wenyewe wanaamini hivyo yani.
Kwa yeah, kila mtu na imani yake.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu aendelee kuamini kile ambacho anakiamini. Yes.
Yes, mwisho wa siku tutakutana.
Huko huko.
Usiseme tukwambia.
Kama Robi hapa ndugu yetu kafunga siku 3.
Au sio? Yeah, no, sawa. Au Tiger TZ pamoja na Miss D hatuna la ziada katika upande wa Afrika.
Yes.
Twende kwenye short break. Baada ya hapo tunakuja kumaliza na story ambazo zimefanya vizuri huko Unyamwezini.
Tutakuja upande wa duniani huko mbele mbele.
Yeah. Kuna nini leo? Usiondoke. Yes, tumerejea Hot Tiger TZ pamoja.
Miss D, yeah.
Yeah, yani bila kusema peace kali, unajua mimi si enjoy kabisa, ni peace yenyewe.
Ah. Mambo yamezali.
Yes. Leo katika upande wa duniani bana, Taylor Swift ametangazwa kwamba na yeye ameingia katika ule ulimwengu wa wasanii ambao ni mabilionea. Anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 1.1.
Okay.
Umeona bana, kwa hiyo ni utajiri fulani hivi mkubwa sana, na wanadai kwamba hii imechangiwa na hatua yake ya muziki ambayo amekuwa nazo nyingi sana. Yaani mwaka huu amefanya hatua nyingi sana. Kwa hiyo watu wengi sana wamemtabiria kwamba yani kuna namna hatua hii imemboost kinoma noma. Umeona bana. Lakini mbali na hapo kuna vitu vingi sana amefanya ndani ya mwaka huu, amekuwa active sana kuliko miaka iliyopita. Kwa hiyo Wanaamini kwamba kuna namna amekuwa billionaire. Kwa hiyo anaungana na watu kama kina Beyonce na vitu kama hivyo. Unahisi wasanii wa kibongo wanafeli wapi kufika katika level hizi za kwamba billionaire?
Cha kwanza siku zote nasema wanatakiwa kwanza wajitume, lakini pia wathamini mchango wa watu wengine, kwa sababu nishawahi kuona kuna baadhi ya comment watu wanajibu wasanii wanadharau, yani mpaka wawe na jambo lao wao ndo wanakuwa Bennett na mashabiki zao. Na ndio maana tuliwahi kuzungumzia kuhusiana na sasa hivi watu kama mashabiki ngoma wanazisusa hivi, yani wewe ukitoa nyimbo utajua mwenyewe. Mashabiki hawadili sana, kwa hiyo mashabiki wana mchango mkubwa kufanya wewe bilionea, kwa sababu unapata viewers, nyimbo zinakupeleka kwenye top tofauti tofauti, unavunja rekodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa wao ndio wanafanya kazi, wanatumia muda mwingi, lakini pia waweke thamani mchango mkubwa sana kwa mashabiki ambao wanawafuatilia, kwa sababu mimi naamini bila mashabiki sidhani kama kuna wasanii.
Au sio?
Yes.
Yes, up Target hizi pamoja na Miss D, tuna la ziada trending za kibabe siku ya Ijumaa bana, tukutane tena Jumatatu.
Yes. Friday. Leo kitu cha biriani leo, biriani.
Yeah, tukutane. Tumepiga biriani kutoka Seafood Lovers.
Seafood Lovers.
Yes, I say wametisha sana. Nyuma ya kamera ni Node 7 jamaa anatung'arisha kinoma noma.
Yeah.
Kama unaona tulivyopoa. Yaani ukichanganya na mavazi kutoka Sharo Outfit, ukachanganya na mkono wa Node 7, ndio unatuona tulivyong'aa.
Tumepoa. Hatari.
Noma sana. How take it easy Miss D, hatuna la ziada. Tukutane Jumatatu.
Tukutane. Yeah. Bye bye.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.